Wallahi nakuapia tutakuja kutembea uchi. Yaani huko tunapoelekea tunachanganyikiwa, tunachanganyikiwa kidogo kidogo. Tunachanganyikiwa. Huko tunapoelekea tutatembea uchi.
Na inavyoonekana Young Africans ndio wanawachanganya zaidi.
Ile kauli ya engineers ya kusema kwamba kama kweli kuna mwanaume aje, unatakiwa ujiulize mara mbili. Ile kauli kama kuna mwanaume aje achukue. Yaani sasa hivi wewe umeoa huko ndani, alafu una mwanaume mwingine anakuja anatembea na mke wako afu mfanye chochote.
Yeah, hiyo.
Ndio ile kauli viongozi wetu mnaichukuliaje? Engineers ni sumu, ni kirusi cha hii ligi ya Tanzania. Hapa naizungumzia timu yangu kwamba kuna viongozi wanatuangusha. Kuna kiongozi kuna kikundi kiko pale kwa ajili ya kuiangusha Simba Sport Club. Si umeelewa? Kuna kiongozi yuko pale kwa ajili ya kuiangusha nini? Simba. Yaani Paul Peter anakata kusajiliwa, mtu anapiga simu. Anaambiwa hakikisha Paul Peter msimu huu dirisha hili kubwa asiende Simba.
Mwanamichezo, kuna mengi ya kuzungumza tukiwa na Tunda hapa. Tunakuomba tu uwe makini sana kusikiliza hiki ambacho tunakizungumzia hasa kinachohusu klabu ya Simba na dirisha la usajili mara baada ya kufungwa siku ya jana. Na mchezaji pekee ambaye amesajiliwa ni Ismail Mgunda kutokea Mashujaa. Vipi kuhusu challenge ya X Factor ambayo Jayrutty aliiweka wazi kwamba ataleta mchezaji pendwa kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Kumradhi, lakini mpaka hivi sasa dirisha limefungwa, hatujamuona X Factor. Pengine Mgunda ndio X Factor ambaye ameletwa. Tutazungumza na Tunda hapa atuambie. Tunda, uko vizuri?
Niko poa, niambie.
Zima kabisa.
Niko fiti kama Dumbia.
Unacheka?
Nimecheka kwa sababu niliambia ndio effect inaitwa nini?
X Factor.
X Factor iliyoletwa na Jayrutty. Jayrutty watu hana makosa kabisa. Niko hapa kama shabiki wa Simba Sport Club, nimesimama hapa kama shabiki kindakindaki kabisa wa Simba, lakini nitake tu nikwambie kwamba Jayrutty alifanya ile kazi kwa ajili ya kuona kwamba atapata motisha ama ataona vipi Simba Sport Club inafanyaje, inafanya jitihada zake. Lakini Jayrutty aliweka vile kilichoua ile inaitwa nini? Challenge ya Jayrutty ni kule kutangazwa kwa Selemani Mwalimu kwenda upande wa pili. Ile pia ndio ilifanya ile na challenge ya Jayrutty ikafanyaje? Ikaa kama imezima mwendo yani kasi ikawa imepungua. Lakini kitu kingine pia sisi wenyewe mashabiki hatukumpa support kuendelea kuipiga promo, kuendelea kuitangaza, kuendelea kuifanya kwamba ikawa kubwa kabisa ili tuweze kupata mchezaji ambaye sisi tunamtaka. Kitu kingine pia viongozi wetu migogoro yao imesababisha imekuwa chachu sana kwenye hichi kipindi kuelekea kuanzia kwenye nani, kwenye Simba Day tukafanya vibaya pia kwenye kufungwa tarehe 12 na Young Africans, mambo yakawa ni mengi, migogoro ndani ya Simba ikawa ni mingi. Lakini kitu kingine nataka tu nikwambie, huyu aliyomleta anaitwa Mgunda, sio kama ni mchezaji mbaya, lakini tunaelekea kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Tunaelekea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sijawahi kumsikia sijui Mgunda kafunga hata magoli mangapi kwenye ligi. Jana tulikuwa tunamaliza kabisa kipengele cha mwisho cha kumleta Peter. Anaitwa nani Peter yule kutoka JKT eh?
Paul Peter.
Paul Peter. Cha kushangaza dili imekuja kuharibika mwishoni. Magori anapambana ili Paul Peter aje Simba. Kuna kiongozi anapambana ili Paul Peter asije Simba. Unaona kuna Pambana, zibaki dakika za mwisho kabisa.
Magori alikuwa anapambana
Magori anapambana Paul Peter aje Simba. Ameshamaliza kila kitu. Magori anapambana Faisal Salum aje amalize na malize na nini? Aje Simba. Kumbe watu huku nyuma wapo wanaopambana kuhakikisha kwamba Paul Peter haendi Simba, Paul Faisal Salum haendi Simba msimu huu.
Wakina nani hao?
Simu zinaitwa kiongozi. Siwezi kutaja.
Wako ndani ya Simba.
Wanajua wapo ndani. Hii naizungumzia Simba. Siizungumzia Young Africans. Hapa naizungumzia timu yangu kwamba kuna viongozi wanatuangusha. Kuna kiongozi kuna kikundi kiko pale kwa ajili ya kuiangusha Simba Sport Club. Si umeelewa? Kuna kiongozi yuko pale kwa ajili ya kuiangusha nini? Simba. Yaani Paul Peter anakata kusajiliwa, mtu anapiga simu. Anaambiwa hakikisha Paul Peter msimu huu dirisha hili kubwa asiende Simba, abaki mpaka dirisha dogo. Sisi tunamhitaji. Kiongozi unanyanyua simu unapiga. Hakikisheni kwamba hata akija Magori na bilioni ngapi msimtoe huyo mchezaji. Sijui umenielewa? Ni kiongozi ambaye anasema na mapenzi ya dhati na Simba. Ni kiongozi ambaye amekuja pale kupambania nembo ya Simba. Amekuja kucheza na akili za mashabiki wa Simba Sport Club. Amekuja kucheza na akili zetu. Amekuja kucheza na maarifa yetu.
Kiongozi kama huyo kwenye klabu ya Simba hatuwataki. Viongozi kama hao kwenye klabu ya Simba hatuwataki. Sio Zubeda, kazi yako ni nini pale Simba? Kazi yako ni kupigania Simba ipate furaha. Wasajili bora, wasajili wanaotakiwa Simba waje. Kwa nini sikile wachezaji tukiwataka sisi tunakuwa tunafeli? Kwa nini? Kwa sababu wako nyuma wamevaa majoho kuhakikisha kwamba Simba inaporomoka. Simba ilikuwa nafasi ya 3 kwenye vilabu bora barani Afrika. Uongo nafasi ya 3, uongo kweli?
Kabisa.
Ikaja nafasi ya 5 kwenye vilabu bora barani Afrika. Imekuja mpaka nafasi ya 11 kwenye vilabu barani Afrika. Wanataka kuhakikisha kwamba Simba inashuka chini. Simba inadidimia. Nataka waje mbele ya waandishi wa habari, waite mkutano, watuambie kama Mo Dewji haeki pesa, ndio tutawaelewa. Mo Dewji asajili, Mo Dewji alipi mishahara. Kiongozi anatoka hapo anaenda kusema, anampigia mwandishi kaandike kwamba Mo Dewji hajalipa wachezaji mishahara. Mo Dewji hajawalipa mishahara, kitu ambacho hakipo.
Mshahara.
Kama mnaona Mo Dewji hafanyi, iteni press, iteni mwandishi wa habari. Jamani, mbele yake Mo kaa hapa, kaa hapa mwenyekiti, tupe sarafa sasa, kwani Mo Dewji halipi mishahara? Tuambie wana Simba duniani na mashabiki wote wasikie, halipi mishahara, hatoi posho, hasajili. Sisi tutakuelewa, lakini hatutakuelewa wewe kwa sababu we mwenyewe ni snitch, una snitch Simba. Una habari Mangungu nani Magori hajalala ndani ya siku 3? Tarehe 13, 14, 15. Mzee Magori hajalala, anaipambania nembo ya Simba Sport Club, lakini akaja akakwama. Kwa nini? Kuna kikundi cha watu watatu tu kiko nyuma kinamkwamisha.
Watu watatu ndani ya Simba
Bwana mkwamisha. Wako pale ndani ya Simba wasiopenda maendeleo yao. Ndio tunataka hao viongozi ambao wanakwamisha waje mbele waseme, waiteni mbele waseme kwamba sisi Simba hamna pesa. Pesa Mo anatukopesha na tunatakiwa tuzirudishe. Mo kwenye bajeti ya Simba ya msimu huu wa usajili bilioni 15 zimewekwa mezani. Mo akawauliza bilioni 15 zinatosha kwenye usajili? Ndio zinatosha. Sainini, waambie walisaini ile hela. Walisaini hiyo bilioni 15.
wanakopeshwa,
Yeye walimpigia hizi pesa za usajili tunataka bilioni 15 hizi hapa. Lakini mwisho wa siku anasema tunakopeshwa hela. Tuambieni mnakopeshwa sawa. Nyinyi mnasema ule sio rais. Hana chochote Simba, ataacha kukopesha hata kama ni wewe. Si mnamkataa? Semeni hawasaidie, asaidie timu. Tutafute wawekezaji wapya. Serikali tusaidie kutafuta wawekezaji wapya waje wasajili nani waisaidie Simba. Serikali ije tusaidie kwenye swala hili. Kwa nini sasa kama serikali inataka kusaidia? Tunapoelekea mashabiki wa Simba wallahi na kwa pia tutakuja kutembea uchi. Yaani huko tunapoelekea tunachanganyikiwa, tunachanganyikiwa kidogo kidogo. Tunachanganyikiwa. Huko tunapoelekea tutatembea uchi.
Na inavyoonekana Young Africans ndio wanawachanganya zaidi.
Ile kauli ya engineers ya kusema kwamba kama kweli kuna mwanaume aje, unatakiwa ujiulize mara mbili. Ile kauli kama kuna mwanaume aje achukue. Yaani sasa hivi wewe umeoa huko ndani, alafu una mwanaume mwingine anakuja anatembea na mke wako afu mfanye chochote.
Ndio hiyo.
Ndio ile kauli viongozi wetu mnaichukuliaje? Engineers ni sumu, ni kirusi cha hii ligi ya Tanzania. Ile kauli ni fedhea na kutuambia kwamba mchezaji wetu tunaye. Mchezaji wetu sisi wao tunayo sisi, anacheza na pale Young Africans. Yaani mchezaji wao Engineers alimtaja jana kwamba mchezaji wao yupo kwetu. Dirisha la usajili dogo anamchukua.
Babe kweli kweli.
Ubabe. Yaani nani wa kumfanya chochote? Hakuna kushindana naye kwa sababu anashindana na Magori. Katika hao wanaoshindana nao Magori, nyuma Magori ana vigogo ambao yupo ambao wanatoa signal. Wapo ambao wanatoa signal. Kwa nini signal zikatolewe? Kwa nini? Nikwambie kitu ndugu mwandishi. Kwa Simba hii tutachanganyikiwa. Tutatembea uchi. Uchi tunaona dalili za kutembea uchi hizi hapa. Mimi sikufichi.
Poleni sana. Sasa nini kifanyike ndani ya Simba?
Tunataka ili kifanyike ndani ya Simba, tunataka tu, yani sio hata nisemeje. Yani hata sielewi nianzie wapi.
Hata hujui nini mnataka.
Yani sijui hata, yani mashabiki ya Simba hatujui, tuko kama ya haya. Ya haya unaishi wapi ndio sisi. Yani hatujui. Yani ukituuliza sasa hivi tunataka nini hata sina cha kukujibu.
Lakini kikosi kilichopo
Tukisema Mangungu atoke ndio kwanza kakalia kiti. Tukisema Mo atoke ndio kwanza kakalia kiti. Labda tukisema Magoli atoke ndio kwanza kakalia kiti. Lakini tunaona upambanaji wao. Mimi ukiniambia Mo atoke, nipe sababu za Mo atoke.
Nipe sababu, si ndio? Tuletee sababu. Mangungu tunamlaumu, katiba yetu anayo, kwa nini haisomi? Kwa nini haitoi hadharani? Wanasema tukaisikia. Kwa nini katiba hiyo baba?
Yaani katiba haina meno.
Katiba haina meno. Katiba imewekwa chini ya uvungu. Wakulalia wamefanya mtu, wamefanya mtu katiba ya Simba. Wenye kuigeuza mke wamegeuza mke, wenye kuigeuza watoto wamegeuza watoto. Katiba ukilala nyumbani kila ukirudi na kuita baba. Katiba umeweka nyumbani kile ukirudi na kwambia baba shikamoo. Katiba umeweka nyumbani kile ukirudi baba, baba umerudi kazini. Katiba ya Simba sio ya kuweka nyumbani. Katiba ya Simba ni kana wana Simba wote waisikilize. Serikali tunakuombeni mtusaidie kwa ile. Hii Simba inaenda kukudidimia. Hii Simba inaenda kupotea. Kuna viongozi mamluki pale Simba. Wapo. Mimi nikwambie kitu mwandishi, mimi sina la ziada. Niachie tu nikapumzike. Na stress zangu hapa nilipo nachanganyikiwa. Hadi baba nikinaona kama nikivuka naona magari sita sita.
Lakini tumalizie kwa hili Tunda.
Niache.
Kile kilichofanyika jana kwa upande wa Young Africans, Simba ana haja ya kuiga kilichofanyika?
Hatuwezi kuiga kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa ile tamasha. Wao wametuiga sisi.
Yaani kumtambulisha mchezaji kwa ukubwa huo.
Hatuna hizo biashara, hatupotezi muda. Hatupotezagi muda hata siku moja kupumbavu ule. Wala. Yaani wale waliodanganya. Waliambia sio Aziz Ki, sio huyu mnayemuona, mnamjua ni mwingine, kumbe ni Aziz Ki. Akili ya kujiongeza nao hawana.
Wewe haija kushtua.
Hata kidogo, sababu tulijua ni Aziz Ki.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.